Katika harakati za kuboresha vikosi kuelekea msimu wa ligi 2020-2021, vilabu vingi vimeonekana kuongeza wachezaji muhimu katika vikosi vyao. Mapema hii leo klabu ya Azam imemsajili kiungo mkabaji wa kimataifa kutoka nchini Rwanda, Ally Niyonzima, kwa kandarasi ya miaka miwili. Niyonzima aliyekuwa akichezea Rayon Sports ya nchini Rwanda na timu ya taifa ya Rwanda Amavubi ametua katika mitaa ya Chamazi ikiwa ni mapendekezo ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Mromania Aristica Cioaba. Kiungo huyo mwenye umbo kubwa kimwonekano amemwaga wino mapema hii leo mbele ya ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popati. Usajili wa Niyonzima ni wa pili kimahesabu, kwani wa kwanza ulikuwa ni wa kiungo fundi Mzanzibari Awesu Awesu akitokea Kagera Sugar kama mchezaji huru. Azam ameonekana kujipanga kuhakikisha msimu ujao anakuwa vizuri katika maeneo yote ya uwanja, wakianza na eneo la kiungo. Je, ni nani anafuata? Usikose kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Twitter, Instagram na Facebook kwa jina la Kidanistars. Kwa habari kemkem tukutane wakati mwingine.